Shukuru Mungu kwa kipindi ambacho kimepita mbele yetu. Tunaanza tena kipindi kingine cha shule ya Jumapili ya watu wazima. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Mungu wetu uliye mwema, endelea kutuhudumia mahali hapa, mfalme wa mbingu na nchi. Tazama wakati na saa Jehova, tunapoanza tena kipindi hiki Kristo, na alika Roho yako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, ukatuhudumie Mungu wetu uliye mwema, ukanene nasi mfalme wa pekee. Tazama hata na wale ambao hawajafika mahali hapa, kawape kibali na wepesi wa kuingia imani mwako kwa ajili ya kujifunza maneno yako ya uzima. Bwana wa mbingu na nchi, na nini utakuwa pamoja nasi, nikiomba na ushukuru, amin. Bwana asifiwe. Tunaendelea na shule yetu ya Jumapili. Wale wenye vitabu, tuko kwenye juma la tisa. Tuko kwenye juma la tisa. Kichwa chetu cha somo kinasema mamlaka ya Yesu juu ya vitu vya asili ya dunia. Ndicho kichwa chetu cha somo. Maandiko yetu ya somo yatatoka katika kitabu cha Mathayo 28, Mathayo 8:23 hadi 27. Maandiko yetu ya somo tutaenda kujifunza hapo kwamba mamlaka ya Yesu juu ya vitu vya asili ya dunia. Kweli kuu inasema Bwana Yesu ana mamlaka yote juu ya nguvu za ulimwengu, yuko mbinguni, yuko miongoni mwetu. Hatupaswi kuogopa dhuruba za maisha. Hiyo ndiyo kweli kuu. Naomba tusome ile mstari wetu wa kukumbuka ambao ni sura ya 8 mstari wa 26. Tufungue Biblia zetu.
8:26 anasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari.
Amina. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Bwana Yesu ana mamlaka juu ya vitu vyote vya asili ya dunia. Kwa hiyo tunajifunza kwenye mstari wetu wa kukumbuka, akawaambia, mbona mmekuwa na uoga, enyi wenye imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo za bahari, kukawa shwari kuu. Tutaenda kwenye utangulizi wetu. Mamlaka ya Yesu Kristo hayakuwa tu kwa wagonjwa, wenye ukoma, waliopooza na hata wenye homa kali tu, bali hata juu ya vitu vya asili ya dunia hii, sayari ya tatu tunayoishi sisi na viumbe vingine. Maana yake kila chenye uhai na visivyo na uhai vinatambua uwezo mkuu wa Yesu Kristo na kutii mamlaka. Katika ziwa la Galilaya jioni mojawapo, Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake akafanya jambo maalum sana na kutuliza dhuruba kali iliyoweza kutokea ghafla. Hapa tunajifunza habari za Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ana mamlaka juu ya vitu vyote vya hapa duniani. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba Yesu alimponya yule mtu mwenye ukoma, aliponya yule mkwewe Petro ambaye alikuwa anaumwa homa kali. Tulijifunza kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya, lakini si kwamba anaishia tu kwenye kuponya magonjwa. Hapa tunajifunza kwamba Bwana Yesu yeye ana uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo linatokea mbele yake, kwamba hakuna jambo gumu ambalo linaweza kumshinda Yesu Kristo. Amina. Kwamba tunajifunza kwamba sio ana mamlaka tu juu ya wagonjwa. Hapana, tunajifunza katika somo hili kwamba Yesu alienda kutuliza ile dhuruba ambayo ilikuwa imetokea baharini wakati wakiwa safarini pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu alikuwa amejipumzisha, amelala, upepo mkali ukatokea. Wanafunzi wa Yesu wakawa na hofu, wakajua sasa wakati huu tutaangamia, maana dhuruba imetokea baharini, tunaenda wapi? Wakawa na wasiwasi, wakawa hawana imani kwamba wanaweza wakapona katika ile hali. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Anayeweza, hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Amina. Alienda kuukemea ule upepo na ulitulia. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huyu Yesu tuliyempokea, yeye ana mamlaka kwa kila jambo, ana mamlaka kwa vitu vyote vya asili ya dunia, kwamba hakuna jambo lingine ambalo kwake linamshinda Yesu. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za huyu Yesu wetu aliye mkuu. Kwa hiyo yeye anaweza mambo yote. Twende kwenye somo lenyewe. Yesu alituliza zoruba. Tusome ile Mathayo 8:23 hadi 27.
Injili ya Mathayo 8:23 anasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakaamka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? 28. Naye alipofika.
Amina. Bwana asifiwe. Tunajifunza mamlaka ya Bwana Yesu kwamba walikuwa safarini, walikuwa na wanafunzi wake, wamepanda kwenye ile meli wanasafiri, ukatokea upepo mkubwa sana, ukawa unayumbisha kile chombo walichokuwa wamepanda. Yesu yeye alikuwa kama mwanadamu, alikuwa amechoka, maana yeye alikuwa anafanya kazi kwa ajili ya kuhubiri Injili. Alikuwa anasema na watu kwa habari njema zake kwamba wampokee Mungu kwenye maisha yao. Alikuwa akitumika. Sasa wakati ule alikuwa ameingia kwenye chombo, amepanda, safari inaendelea, wakiwa kwenye maji wanasafiri, Yesu yeye akashuka chini akajipumzisha, akawa amelala. Kwa hiyo hata ule msukosuko ulipotokea, Yesu alikuwa amelala, lakini wanafunzi wake walihamaki sana kwenye maisha yao, wakaona tunaangamia, tunafanyeje sasa? Lakini cha kushukuru kwamba wakakumbuka tunaye Bwana mkubwa ambaye ni Yesu Kristo, wakaenda wakamwamsha kwamba tunaangamia. Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliwaambia kwamba mbona mnakuwa na woga, mnakuwa na hofu, mnakuwa hamna imani kwamba yeye Mungu anaweza kuwatetea katika jambo lile. Lakini tunajifunza kwamba Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza habari za Yesu Kristo. Aliwaambia mbona mnakuwa hamna imani? Wanafunzi wa Yesu walikosa imani kwamba tunaangamia, tunaangamia, wakawa na hofu, wakawa na uoga kwenye maisha yao kulingana na ile hali ambayo msukosuko iliyokuwa imetokea. Lakini walipomwamsha Yesu, alienda akautuliza ule upepo, ukanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Nadhani kwenye ile safari sio kwamba walikuwa wanafunzi peke yao, na maana kulikuwa na wasafiri wengine wakashangaa kwamba huyu mtu ni wa namna gani, ni mtu wa namna gani? Kulikuwa na mshangao, hata ingekuwa wewe ungeshangaa. Bwana asifiwe. Ndio maana kwamba kuna matendo mengine ambayo Yesu Kristo akiyafanya kwenye maisha yako unabaki unashangaa kwamba kumbe na hili linawezekana. Lakini kinachotakiwa kwamba uwe na imani ya kuamini kwamba Yesu Kristo anaweza kutenda jambo hilo unalokusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo akaukemea ule upepo, ukawa shwari kuu. Wanafunzi wake wakashangaa, lakini akawaambia kwamba kwa nini mnakosa kuwa na imani, mnakuwa na uoga? Kwa natakiwa kwamba tunajifunza nini kwenye hili somo? Tunajifunza kwamba unapokutana kwenye msukosuko ya kila namna au unapokutana kwenye jaribu, unatakiwa kumwita Yesu. Amina, wana wa Mungu. Unatakiwa umwite Yesu kwenye maisha yako ili akusaidie katika lile jambo ambalo umekutana nalo. Je, wanafunzi wa Yesu wasingeenda kumwamsha Yesu, si wangeangamia? Si wangesema tu kwamba Yesu na Yesu yupo humu na Yesu anaona, kwani yeye hajui? Lakini waliona wamkimbilie huyu Mwokozi kwamba awasaidie katika ile hali.
Na Yesu alienda akaukemea ule upepo ukanyamaza kimya. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwenye maisha yetu, tuendelee kumtanguliza huyu Yesu. Hapa nitaendelea kwamba bahari ya Galilaya inajulikana kuwa na upepo mkali uliobadilika kuwa dhoruba kali. Pepo zilikuwa zikivuma katika bonde la Yordani kutoka kaskazini, zikiongezeka nguvu katika bonde jembamba. Zinapopiga bahari inakuwa hatari sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kulikuwa kuna upepo mkali ambao ulikuwa ukitokea kwenye ile bahari, na ilikuwa kwamba ule upepo ukishavuma, kwa hiyo kulikuwa kunaleta usumbufu sana kwenye ile bahari. Amina, wana wa Mungu. Tunajifunza hata kwa wakati wa sasa kwamba kuna wavuvi ambao wanakuwa wanavua baharini. Saa zingine kwamba wale watabiri wa hali ya hewa huwa wanatoa kwamba siku fulani watu wasiende kwenye kuvua, maana kutakuwa na upepo. Bwana asifiwe. Wanatoa taarifa kwamba hali sio shwari, kwa hiyo watu wasiende baharini kuvua. Kwa hiyo na wao ilitokea hiyo kwamba ilikuwa kumbe ni desturi ya kule kwamba kulikuwa kuna upepo mkali mno ambao ulikuwa ukiingia sasa baharini ulikuwa unasababisha madhara makubwa, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo alienda kuwasaidia wale wanafunzi wake, hawakuangamia na waliendelea kumtukuza Kristo kwenye maisha yao. Anasema kwamba Yesu kulala usingizi ni ubinadamu wake na badala kutokana na kuchoka kwa kazi nyingi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Yesu Kristo kule kulala usingizi ni kawaida tu ya binadamu. Alilala kwa sababu alikuwa amechoka kulingana na kazi alizokuwa akizifanya. Sisi wenyewe tunajua kwamba Yesu Kristo alikuwa akihubiri mchana na usiku alikuwa anapanda mlimani anaenda kuomba. Kwa hiyo alikuwa na kazi nyingi. Ni kazi gani? Ni kazi ya utumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe mwenyewe unasinziaga jamani. Mwingine akipanda kwenye gari, yani analala kabisa usingizi, mpaka mwingine anapitilizwa na kituo, anakuja kushtuka, kumbe gari lilishapita. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba mtu kama sisi binadamu kuna kuchoka. Hata Yesu Kristo mwenyewe ilifika kipindi alikuwa anachoka. Kwa hiyo alipokuwa amepanda kwenye ile meli aliona usingizi, akawa amejipumzisha. Ndipo ikatokea ule msukosuko, lakini wanafunzi wake walimtambua kwamba yeye anaweza, yeye ni mkuu, anaweza kuwasaidia, wakamwita Yesu Kristo. Kwa hiyo somo letu la leo ambayo tumeenda kujifunza, tunatakiwa kujikita sana, linaelekeza kwamba kama sisi wanafunzi wa Yesu Kristo tunatakiwa kutambua uweza wa Yesu, tunatakiwa kutambua mamlaka ya Yesu Kristo aliyonayo. Bwana asifiwe. Ujue kwamba Yesu ana mamlaka kwa vitu vyote, mpaka upepo unamtii, anaponya wagonjwa, yaani kila kitu kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na imani. Ndio maana alisema na wanafunzi wake, mbona mmekuwa hamna imani? Mmekuwa waoga? Imani ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yetu ya wokovu. Tunatakiwa tuwe na imani ya kumtegemea huyu Yesu kwamba yeye anaweza. Hakuna jambo lisilowezekana mbele zake. Amina. Kwa hiyo tumtegemee Yesu sana kwenye maisha yetu, aweze kutusaidia tusiwe na hofu. Nitaendelea kwamba kazi nyingi kutuliza bahari ni uungu wake. Anasema wanafunzi waliogopa sana, wakamwamsha ili awaokoe, huku wakiwa na hofu ya kuangamia. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa na hofu sana Wakati wakimwamsha huyu Yesu, walikuwa na hofu kwamba sasa tunaangamia, maana waliona hakuna mbadala mwingine wa kujiokoa, maana walikuwa kwenye maji, wakaona sasa hapa tunaangamia. Kwa hiyo hata walipokuwa wakimwendea Yesu, bado imani walikuwa hawajaweka imani kamili kwamba Yesu anaweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Kwamba tunapoona kwamba wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakipitia misukosuko, wanakosa yale matumaini ya kwamba Yesu anaweza. Hata sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo, inafika kipindi unaona katika hili jambo Yesu hawezi, kwamba katika hili Yesu hataweza. Kumbe hakuna jambo linalomshinda huyu Yesu wetu. Kwa hiyo ni vizuri tuendelee kutafuta uso wa Mungu. Unapopitia misukosuko, unapopitia adha, unatakiwa kumuita huyu Yesu. Amina, wana wa Mungu. Tumwite Yesu kwenye maisha yetu aweze kutusaidia ili atuongoze yeye. Usiwe huna imani naye kwamba hili anaweza, hili hawezi. Hakuna jambo lisilowezekana. Unyenyekevu, alisema walielewa kwa kiasi kidogo kwamba muumbaji na mtunzaji wa ulimwengu alikuwa melini mwao siku ile. Kwa hiyo nimesema kwamba kwenye ile meli sio kwamba kulikuwa kuna wanafunzi peke yao, kulikuwa kuna wasafiri wengi tu ambao walikuwa wanasafiri. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo wale watu wote walimwamini huyu Yesu kwamba kumbe Yesu anaweza, yeye anaweza kutuliza bahari. Wakaamini kabisa kwamba kumbe muumbaji na mtunzaji wa ulimwengu alikuwa melini mwao. Wakaamini matendo makuu ya Mungu ambayo yalitokea katikati yao, wakamtukuza Mungu, maana waliona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nao. Asema hii inatia sana moyo kumwendea Yesu katika dhuruba zote za maisha, tukijua kwamba mashauri yetu kamwe hayawezi kutazama kama Yesu yumo ndani. Ongea juu ya afya yako, gari lako, biashara yako, kazi yako. Kwa hiyo tunaona kwamba kila kitu tunatakiwa kumtanguliza Mungu. Kwenye afya yako unatakiwa umuhitaji, mwambie Yesu, yeye ni mwaminifu kwenye maisha yako, atatenda. Kwa hiyo tunatakiwa kila jambo au kila kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unatakiwa uendelee kumuita Yesu ili aweze kufanya, maana yeye ndiye anayeweza kwenye maisha yetu. Hakuna kitu kingine ambacho kinakuwa kigumu kwake, ila kinachotakiwa uwe na nini? Na imani. Pasipo imani hatuwezi kupokea. Wanafunzi wa Yesu ambao tumekwisha kumpokea huyu Yesu, hatujajua zile nguvu za Yesu kwenye maisha yake, kwamba Yesu ana uwezo gani au huyu Yesu ana nguvu gani kwenye maisha yetu. Wengine wanakuwa hawajaelewa, anasema kama ilivyokuwa wanafunzi wale wa Yesu ambao walikuwa wanatembea na Yesu, lakini walikuwa hawajajua uweza wa Yesu, walikuwa hawajajua nguvu za Yesu. Maana walishangaa sana alipokemea ule upepo ukatulia. Walishangaa kuona kwamba kumbe na hili linawezekana. Bwana asifiwe. Si walishangaa wanafunzi wa Yesu? Kwa hiyo tunajifunza, mwalimu wetu anasema kwamba inawezekana hata katikati yetu hapa kuna watu bado hawamuelewi huyu Yesu kwamba ana nini? Ana nguvu. Ndio maana unakuta mtu ameokoka ana muda mrefu, lakini bado hana imani na Yesu kwamba hili Yesu hawezi kutenda. Akiugua tu muda mrefu anakuwa na mashaka, anaweza akaacha hata Yesu akakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Bado hajaona nguvu ya Yesu kwamba Yesu anaweza kutenda. Bwana asifiwe. Si wapo watu jamani, anakuwa bado hamwamini Yesu kwamba ana uwezo, hamwamini Yesu kwamba anatenda, kwa anakuwa na wasiwasi. Anasema Yesu akakemea juu ya uhaba wa imani.
Aliwakemea wale wanafunzi wake kwamba wanakuwa wana uhaba wa imani. Anasema kwani neno lake moja tu lilitosha kutuliza nguvu za asili ya ulimwengu. Na maana neno la Yesu Kristo walipatwa na mchanganyiko kwa mshangao na hofu. Wale wanafunzi wa Yesu walipoona yale matendo makuu ambayo Yesu ameyafanya, kwa hiyo walichanganyikiwa, wakashikwa na mshangao kuona yale matendo makuu ya Yesu Kristo ambayo aliyatenda pale baharini. Kwa hiyo tunajifunza, tunatakiwa tuwe na ile imani ya kumwamini Yesu kwenye maisha yetu. Tusiwe tunashangaa kwamba jambo likitokea. Tunakuwa tunajua kabisa kwamba Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Tusiwe tunafanyaje? Tunashangaa au fulani katendewa, unashangaa hivi kweli ni Mungu ametenda?